Hello Tanzania, Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati kwa jumla, karibuni sana tuzungumze michezo. Miongoni mwa stories zinazogonga vichwa vya habari kweli kweli vya kimichezo ni baada ya usiku kuamkia leo vigogo wa Tanzania, nikimzungumzia Simba Sports Club pamoja na Young Africans kucheza michezo yao jana, na tunavyozungumza hivi sasa tayari wekundu wa Msimbazi wameshakwisha kukata tiketi ya kufuzu kuelekea michuano ya kwenda hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Mtani wake Young Africans bado anasubiri mchezo wa mwisho kutafuta alama tatu kwa ajili ya kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Niko na kamanda Geoff Lea, tunaweka tathmini sawa hapa, uchambuzi yakinifu kutueleza michezo ya jana ilikuwaje, nani alikuwa na mchezo mzuri zaidi, anamuona Young Africans akifanikiwa kwenda robo finali au kuna kipi ambacho tofauti yeye anakiona. Karibu sana tuyajenge.
Shukrani.
Kamanda, vipi?
Mambo yaendaje?
Kwa sawa.
Kwema kabisa, namshukuru Mungu.
Mimi kwangu kheri, alhamdulillah.
Naam.
Sawa. Jana umetazama michezo yote miwili vizuri. Mimi nataka uniambie nani alikuwa na mchezo bora zaidi kuliko mwingine kwenye viwanja vyote viwili, upande wa Simba ambako mchezo utamalizika kwa sare na upande wa Young Africans ambako Yanga alishinda.
No, unajua essence ama msingi wa kuwa na mechi nzuri ni kutimiza malengo yako. Sometimes unajua unaweza ukashinda lakini umeona vitu ambavyo havikuwa sawa katika huo mchezo vingi, kwa hiyo yale matokeo unakuwa huyafurahii. Na kuna wakati unaweza ukapoteza mchezo lakini umefanya kila lililo sahihi kwenye mechi na mpira tu haukwenda wavuni. Kwa hiyo unahuzunika matokeo, lakini unajua kabisa kwamba mimi siwezi kucheza hivi mechi 10 afu nikapoteza. Sasa kama unakumbuka, if you rewind kuelekea kwenye mchezo, hata sisi hapa kwenye kipindi chetu Crown Sports tulirusha interview ya Fadlu, alisema kwamba yeye anatafuta point moja na alipata point moja. So that means alikuwa na mchezo mzuri. Na Yanga walikwenda Mauritania wakiwa wanatafuta ushindi, sawa, na walishinda. Kwa hiyo nao wametimiza malengo yao. Na so nao walikuwa na mechi nzuri. Sasa tukijaribu kuingia ndani, utagundua kwa mfano mechi ya Yanga, ukiondoa goli alilofunga walikuwa na chance zingine za wazi tatu za kufunga. Kuna moja Aziz Ki alipiga shuti la mbali, ile kipa akacheza. Kuna nyingine Pacome aliingia katika box akajikuta katika chance, alafu akazungukwa na mabeki fast akarecover akaokoa. Kuna nyingine Dube pia alipata chance, lakini mwelekeo wa mchezo ulivyokuwa unakwenda, Al Hilal pia walikuwa wanafika kwa mpinzani. So unapata picha kwamba labda kama ingekuwa mechi ambayo Al Hilal wanatafuta pointi moja ya kufuzu, maybe wangeweza kujituma vya kutosha wakaipata hiyo point moja, lakini at the end of the day wao walishafuzu, so hakuna kikubwa ambacho anakitafuta. I'm not saying kwamba walipoteza game intentionally, hapana, lakini pia hawakujituma kama ambavyo wangeweza kujituma kama kuna kitu wangekuwa wanakitafuta. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwamba ni nani alikuwa na mchezo mzuri, Simba alikuwa na mchezo mzuri kwa sababu alipata point aliyoitaka, na Yanga alikuwa na mchezo mzuri kwa sababu alipata ushindi aliotaka pia.
Unafikiri Hilal angekuwa anatafuta nafasi ya kufuzu kwenda robo, matokeo yangekuwa tofauti na ambayo yamepatikana jana?
Yeah, I believe, lakini sasa mimi kuamini hivyo siamini hivyo kwa kuikosea heshima Yanga. Wameshinda mchezo na inaishia hapo.
Sawa. Amebakisha alama tatu kutafuta tiketi ya kwenda robo finali. Mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger anamalizia nyumbani Benjamin Mkapa. Unamuona Young Africans akifanikiwa kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa msimu huu?
Yeah, iko 50-50. Naiona possibility ya wao kufuzu na naiona possibility ya wao kutofuzu pia. Ndio maana nakwambia iko 50-50 kwa sababu wanacheza na MC Alger. Tuna ushahidi, tumewahi kuiona Yanga inashinda dhidi ya CR Belouizdad waliofunga 3-0. Tumeona Yanga inashinda dhidi ya Monastir. Kwa hiyo sio issue, wanaweza kushinda. Lakini pia MC Alger wanao uwezo wa kusema waje hapa kuipata point moja, huo uwezo wanao pia. Ndio maana nakwambia it's 50-50. Siwezi kusema unless labda uniulize kwamba natamani nini kitokee. As a Tanzanian mimi natamani Yanga wafuzu kwa sababu hiyo hata kama siipendi Yanga lakini faida zake nazielewa, na mimi siendeshwi na chuki. Unajua wewe chuki yako yule unayemchukia haimdhuru, inakudhuru wewe mwenyewe tu. So ukiniuliza wishful thinking, yes, mimi natamani Yanga wafuzu robo finali kwa sababu ni kitu ambacho kinaisaidia Tanzania, kina benefit taifa letu, na unafahamu pia mimi niko kwenye industry ya mpira. Kama ukifanya utafiti wako utagundua kwamba industry ya mpira kwa Tanzania inakuwa sana.
Kwa hiyo moja kati ya vitu vinasababisha hii industry ikue ni bidii za hizi klabu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi natamani wafanye vizuri, washinde.
Ukimtazama vizuri kocha Ramovic kwa namna ambavyo timu yake inacheza, unamwona ni mwalimu ambaye tayari kashajipata, yani 100% kashapata momentum ya timu yake anavyocheza, kashapata gia moja kwa moja na kuna philosophy imesheka kwa Young Africans.
No, unajua kujipata kwa Sead Ramovic kutakuwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kufika robo finali and maybe going it's, sio that's not an issue kwa sababu unajua kama tukiwa makini ama tukiwa na jicho la mwewe kabisa la kufanya analysis, huwa kuna tofauti ndogo sana baina ya mpira unaochezwa chini ya kocha huyu na chini ya kocha huyu.
Okay. Sio kutengeneza aina fulani ya mchezo.
Tofauti sio kubwa kama unavyoweza ukafikiria. Kwa mfano, under Gamondi Yanga ilikuwa inamiliki zaidi mpira. Under Ramovic Yanga tunaona kwamba anakwenda direct. Sasa hivi ni vitu ambavyo vina faida na madhara. Kwa mfano, ukiwa unamiliki sana mpira, kuna risk ya wewe kutofunga magoli mengi, kwa sababu kila unapokwenda kushambulia, kama watu wakigundua kwamba wewe kazi yako tu ni kukaa na mpira, watadefend kwenye low block. Kwa hiyo wewe unaweza ukajikuta unacheza mechi una wastani wa ball possession ya asilimia 65, lakini ufungi sana. Ila kuna mwingine anacheza direct football. Direct football ina faida pia kwamba unatengeneza chance nyingi kwa muda mfupi, lakini consequence yake pia ni kwamba inakuwa kama pambano la kwenye mpira wa kikapu. Unajua kwenye mpira wa kikapu huwezi kumzuia mwenzio asishambulie, kwa sababu nature ya mchezo tu yenyewe inamlazimu mtu ashambulie. Ukivuka mstari wa katikati hautakiwi kurudi nyuma, lakini pia una sekunde 24 za kushoot mpira, zikipita inabidi urudishe mpira kwa mpinzani. Kwa hiyo huwezi wewe hata uwe bora kiasi gani, huyu mwenzio atafanya tu vyovyote awezavyo ili ashambulie. Na hiyo ndio direct football, kwamba wewe utapata nafasi lakini mpinzani naye atakuwa na nafasi. Lakini sasa tukirudi kwenye hiki nilichokuwa nakwambia kuhusu possession based football. How does it work ukiwa unacheza na timu kubwa? Kwa mfano Yanga ya Gamondi walipokuwa wanacheza na timu kama Al Ahly, walipokuwa wanacheza na timu kama Mamelodi Sundowns. So kuna wakati ambapo kulingana na mpinzani aliyeko mbele yako, falsafa, styles of play na mambo mengine yote yanakuwa hayana msingi sana. Kwa mfano Pep Guardiola akiwa Bayern Munich, kuna wakati alikuwa anakwama, analazimika kuwatumia mawinga, na huo sio mpira ambao yeye anapenda yeye na unajua winga akiingia consequence ni mipira ya cross kupigwa kwenye 18, lakini yeye anapenda possession based football, lakini kwa sababu kuna siku amepoteza na muda umebaki mfupi kwenye mechi, analazimika compromise ile falsafa yake. Ndio tunarudi pale kwenye kile nilichokwambia kwamba kuna tofauti ndogo sana when it comes to falsafa ya na style of play kutoka kocha mmoja kwenda kwa kocha mwingine. Kwa hiyo the main difference ni kwamba chini ya Gamondi, kwa sababu walikuwa wanacheza possession based football, walikuwa hawatoi nafasi nyingi sana kwa mpinzani, na sasa hivi kwa sababu wanacheza direct football, consequence yake ni kwamba wanatoa nafasi nyingi kwa mpinzani pia. Yeah.
Tumalize na hili ambalo lazungumzwa sana upande wa Simba. Ukisikiza mashabiki, viongozi wanatamani timu yao ama wanaiona timu yao msimu huu kwenye kombe la shirikisho Afrika ikifika mbali zaidi ya robo finali.
Naam, sorry.
Ikifika mbali zaidi ya robo finali kutokana na quality walioonyesha, ubora wa wachezaji walionao na aina ya wapinzani ambao wanakutana nao kwenye kombe la shirikisho. Msimu huu unamwona Simba akifika nusu ya shirikisho mpaka finali?
Finali ni mbali sana, na hiyo pia itategemea. Unajua mashindano ya kombe la shirikisho, ukiangalia kwa mfano toka mwaka 2000 na msimu wa 16 17 mpaka leo hii, mabingwa always wanatoka North Africa. Na unazungumza kwa mfano hizi timu ambazo zinaongoza makundi, Zamalek bingwa mtetezi anaongoza kundi. Kabla ya Zamalek, Zamalek alimvua ubingwa Usma. Sawa, Usma anaongoza kundi lake. Kabla ya Usma kulikuwa na Berkane, Berkane anaongoza naye kundi lake. Umeelewa? Kwa hiyo ili Simba awe na ndoto za kufika robo finali, za kutoka salama robo finali, cha kwanza anachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba anamaliza nafasi ya kwanza. Kwa sababu akimaliza nafasi ya kwanza, Kuna uwezekano wa kukutana na opponent ambaye atakuwa ni mwepesi, kwa sababu kwa timu zinazoshika nafasi ya pili kwa sasa hivi, moja nadhani ni Jaraaf, nyingine ni Stellenbosch ya South Africa na Simba wao wenyewe. So Simba akimaliza nafasi ya kwanza, ina maana ata avoid hapa kwenye robo finali Zamalek, Berkane na Usma. Lakini pia akimaliza nafasi ya kwanza, you never know, anaweza akaangukia kwa Stellenbosch ambayo mimi naiona kama ni timu ambayo ni ngumu sana, sio nyepesi kama ambavyo watu wanaweza wakafikiria kuhusu Simba. Sawa. Stellenbosch ni timu ya kwa misimu minne mitatu iliyopita wanamaliza kwenye top 3 ya ligi ya South Africa nyuma ya Sundowns na Orlando Pirates. Na ukiangalia wanazisumbua sana hizi Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo swala hili litajadilika kirahisi. Kwanza Simba wakiwa kwenye hiyo hatua tushajua kwamba wako nafasi ya kwanza au nafasi ya pili, lakini there's no guarantee ya kufika nusu finali kwa sababu hizo, kwamba you have three strong opponents ambao ni Berkane, Usma na Zamalek, lakini pia hata hawa opponents wa namba 2 hawa Stellenbosch naye ni opponent mgumu sana. Kwa hiyo it's not easy kama ambavyo mtu anaweza akaiongea tu.
Sawa. Mimi nimekuelewa vizuri Geoff.
Shukrani.
Shukrani sana. Bwana huyo ni Geoff Lea, mchambuzi kutoka Crown Media. Tumezungumza mengi, tathmini kwa kile ambacho kilitokea kwenye michezo ya jana kwa upande wa Simba, upande wa Young Africans pia, nafasi ya Yanga kwenda hatua robo finali, mpinzani atakutana naye mwisho wa mchezo wa nyumbani kwa dimba la Benjamin Mkapa ni MC Alger. Sina la ziada, nafikiri utakuwa umejifunza na kuelewa vizuri kile ambacho Geoff amekidadavua kwa weledi wenye hadhi ya kimataifa. Asante.